Jambo la kushukuru kwa kuamka salama, kwa sababu tunaamini bila Mwenyezi Mungu hakuna jambo lolote ambalo linaweza kwenda. Tunamshukuru yeye kwa kutupa pumzi, uhai na siku nyingine tena. Hii ni Septemba 24, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia umeturn on notification. Kama bado hujafanya hivyo, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, kadhalika kunako vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana na hii ni ripota kutoka Talent Online TV. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe pia Instagram na Facebook unaweza kutufuatilia kule kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Leo tuko Msimbazi, lakini pia tuko hapo Jangwani ambapo tunafahamu kesho naizungumzia dabi ya Kariakoo itakayokutanisha watani wa jadi, nikimzungumzia Simba Sport Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tunafahamu Ngao ya Jamii ni mchezo ambao unachezwa kwa ajili ya kufungua rasmi ligi kuu Tanzania Bara, nikizungumzia Vodacom Premier League. Lakini pia kumbuka tuko na ripota ambaye yuko maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba anatupa mkusanyiko wa habari mbalimbali ambazo zinaendelea. Nini kinachoendelea? Ni habari gani ambayo leo ameamka nayo? Ripota atatuambia ametuandalia nini. Kwa hiyo ni moja kwa moja tuungane. Lakini pia nikuambie kwamba Ngao ya Jamii kuna kitu ambacho kinaenda kutokea na unaambiwa mshindi wa Ngao ya Jamii ni huyu hapa. Sasa ni nani? Nisikuibie siri, tuungane na ripota tuambie ni nani. Ripota kutoka maeneo hayo hapo ulipo, ni nani ambaye anasadikika kuwa ndiye mshindi wa Ngao ya Jamii hapo kesho 25 Septemba? Naam, asante studio. Taarifa ambayo ninayo inaniambia mshindi mechi ya Ngao ya Jamii kesho huyo hapa, ambayo unaambiwa kesho Jumamosi nchi itasimama. Ni siku kuu ya soka ama ni siku kuu ya soka la Tanzania, huwa inakuwa hivyo mara zote Simba inapocheza na Yanga. Ni mechi kubwa na ya kusisimua. Bahati nzuri ni kwamba timu zote zitakutana zikiwa zimetoka kupokea vipigo katika mechi zao za mwisho. Simba ilichapwa na TP Mazembe kwa Mkapa, wakati Yanga ilikufa kwa Rivers United huko Nigeria. Lakini kwa tathmini yako, nadhani nani ana nafasi kubwa ya kushinda mchezo huo wa Ngao ya Jamii? Mimi naamini kwamba mambo yatakuwa vizuri. Lakini pia Gift Macha ameweza kufunguka, anakupa sababu zitakazoipa timu mojawapo ushindi hapo kesho. Moja, anasema upangaji wa vikosi. Timu zote mbili zina mabadiliko ya wachezaji kadhaa katika vikosi vya kwanza. Hata hivyo, kwa namna zilivyocheza mechi za mwisho ni kama vile makocha Gomez na Nabi hawajapata vikosi vya kwanza. Kocha atakayepatia katika upangaji wa kikosi cha kwanza kesho ataibuka na ushindi. Lakini jambo la pili, mbinu za makocha. Mara nyingi silaha kubwa ya Yanga inapocheza na Simba ni soka lake la kasi na kunyima uhuru kabisa wa kucheza mipira. Hii tunaweza tukasema mambo yanaweza kuwa mazuri sana labda kwa Yanga au vipi bana. Kikubwa ni kutazama mchezo utakuwa vipi, lakini pia kujitokeza kwenye dimba la Mkapa pale ili watu waweze kuangalia mambo yanakwendaje. Mimi niseme sina la ziada, nairudisha mic hii kwako studio. Na asante ripota kutoka maeneo hayo bwana, nimegundua kitu kumbe kweli. Haya, tusubiri kwa sababu kila shabiki, kila mpenzi wa soka naamini tunafahamu timu kubwa hapa nchini kwetu tunafahamu ni Yanga, pia Azam, Simba. Lakini kwa mchezo wa jana mchezo wa kesho unaenda kutupa majibu kwamba ligi itakuwaje. Je, Simba usajili ambao wameufanya ni better than Yanga? Sijui. Wewe kikubwa tu ni kukaa na sisi kupitia Instagram, Facebook na hapa YouTube tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia comment ni muhimu kwa sababu tunaamini mchango wako ni mkubwa sana kwetu. Mimi niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwaheri.